Najua umechoka kulia usiku kimya, machozi yako yamekuwa rafiki wa moyo. Uliamini penzi lingekuwa salama milele, lakini dunia imejaa kubadilika kwa watu. Mapenzi huanza na moto na maneno matamu, ahadi nyingi na tabasamu za kila siku. Lakini muda ukipita, mioyo hubadilika. Wengine hubaki waaminifu, wengine hupotea. Kuna wanaoanza vibaya wakamaliza vizuri, na wengine waanza vizuri wakaharibu mwisho. Maana binadamu wote tuna mapungufu ndani yetu, hakuna mkamilifu chini ya jua.
Waaminio na wasiomjua Kristo,
sote tunapigana na udhaifu wa moyo.
Neno la Mungu ndilo mpaka wa maisha,
ndilo hutufundisha kuvumilia na kusamehe. Usivunje ndoa kwa hasira ya leo,
kesho watoto
watahitaji kivuli chake. Linda ushuhuda wa wokovu
wako mama,
linda imani uliyopewa na Mungu, si kwa ajili yako
wala mwenza wako pekee,
bali kwa macho yanayokuangalia nyumbani.
Watoto wanahitaji
kuona upendo ukipona kuliko kuona wazazi wakigeuka maadui. Najua kuna maneno yaliyokuvunja moyo na ukimya uliokuumiza kuliko ugomvi. Kuna siku ulihisi wewe si wa thamani tena, ukajiuliza kama bado unapendwa kweli. Lakini ndoa ikishazaa watoto duniani, huwa si mapenzi pekee yanayoishi humo, inakuwa mwamvuli wa kulea maisha mapya na mahali pa kuwaficha watoto dhidi ya dhoruba. Wazazi wanapopigana, huumia kimya, hutabasamu mchana, lakini hulia usiku.
watoto
Na Mungu huona machozi yasiyoonekana. Ndiyo maana nataka mioyo ivumilie.
Usikubali maumivu
ya kufanya uvunje kila kitu, ya muda huzaa majuto ya miaka.
maana hasira Mungu huponya
hata penzi lililochoka akipewa nafasi ndani ya nyumba.
Usivunje ndoa
kwa hasira ya leo,
kesho watoto
watahitaji kivuli chake. Linda ushuhuda wa wokovu wako mama, linda imani uliyopewa na Mungu, si kwa ajili yako
wala mwenza wako pekee,
bali kwa macho yanayokuangalia nyumbani.
Watoto wanahitaji
kuona upendo ukipona kuliko kuona wazazi wakigeuka maadui. Moyo ukiumia, usikimbilie mwisho. Wakati mwingine Mungu tengeneza taratibu. Alianguka anaweza kusimama tena, na aliyeharibika anaweza kubadilika. Usikate tamaa
na maisha yako mama,
mbingu bado zinaandika kesho yako.
Kwa ajili ya watoto,
vumilia kidogo
kwa ajili ya ushuhuda.
Linda moyo wako, na kama upendo umechoka ndani yenu, Mungu bado anaweza kuwasha moto tena.